Tumesikia sauti zenu na kwa sala zenu mmesema yule jamaa akija anamwagwa huko, anakwenda huko nyanga nyanga. Tujitahidi wote tuweze basi kushikamana na huyo Kristo, ili huyo ambaye watoto wametuambia ataanguka vibaya basi asitutawale. Basi nipende kutumia nafasi hii kutoa neno la shukrani. Shukrani kwa mapadre tunaofanya utume pamoja kwa karibu katika ofisi za jimbo. Niwashukuru mapadre wote katika dekania mbalimbali, na niwashukuru pamoja na watawa, viongozi wa halmashauri walei jimbo na katika parokia, makatekista wote, vyama vya kitume, viongozi na waumini wote. Tunawashukuru kwa mshikamano ambao tunaendelea nao, na leo hii tumeona jinsi ambavyo tumejikusanya kwa pamoja kutoka sehemu mbalimbali, na kumbe mmeona wakati wa komunyo na zawadi, kumbe huko nje watu wako watu wengi. Tunamshukuru Mungu na tunawashukuruni sana kwa kufika na kwa mshikamano wenu, kwa zawadi zenu, kwa ushiriki katika utume wetu tunaotekeleza katika jimbo letu. Na hivi niombe tena ninapowashukuru, tuendelee na mshikamano huo, tuongeze bidii katika majukumu yetu ili tuweze kumhudumia kila mmoja wetu inavyopasa, na sisi wenyewe tukihudumiana, basi tuweze kupelekana pamoja kwake Kristo aliyetuita na kututuma katika kumshuhudia. Niwashukuru kipekee kwa ishara hiyo ya upendo mlioonyesha kwa zawadi zenu mbalimbali kwangu, kwa mapadre na kwetu sote, kwa sababu ni katika kutuwezesha kuwahudumia vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu awarudishie mlikotoa na asiwafanye mtindikiwe kwa lolote. Nimeshasema mengi, kwa hivyo nibaki tu neno la shukrani na hiki ambacho tumekionyesha kwa ishara katika siku ya leo, na parokia mbalimbali mmeona wamejipanga kuwazawadia mapadre wao, kumzawadia askofu, ni ishara njema. Basi ni kitu cha kujenga kama ilivyo katika majimbo mengine. Kwa kweli wanajitoa kikamilifu kabisa, na siku kama ya leo wanahakikisha wanaonyesha kwa ishara kama mlivyoonyesha leo baadhi ya wale kwenye parokia, na kuwazawadia na kuwashukuru mapadre wao. Basi na sisi tuige na tujenge hiyo tabia njema na nzuri, ili tuwapatie pia motisha na nguvu ya kuendelea kutuhudumia kwa karibu zaidi. Basi niwatakieni mwendelezo mwema wa jubilei kuu, jubilei ya imani yetu, na kwa nafasi yangu na kwa mpango wa kanisa, basi tutatoa pia baraka na rehema kamili wakati wa Dominika ya Pasaka na baadaye kule kwenye Dominika au kwenye siku ya Noeli, Christmas. Tutatafuta na siku nyingine yenye ngazi ya kijimbo tunapokutana kwa pamoja tuweze kupata neema hizo na baraka hizo za Kibaba Mtakatifu ambazo tunapewa mamlaka ya kuzitoa kwenu ili tuweze kufaidi matunda ya mwaka huu wa jubilei. Maelezo mengine polepole tutaelimishana na yale yanayopaswa kufanyika kuelekea katika kupokea rehema hiyo kamili. Nipende kuwakumbusha pia kuendelea na hija. Hija katika makanisa yale ambayo yalisha.